Sijui mzee Kobelo tumemkuta.
Bila mzee Kobelo hapa hayupo toka asubuhi kasafiri. Vipi, kuna tatizo?
Tatizo liko
Lipi?
Kasafiri anarudi lini?
Ah, hajasema lini atarudi. Kwani hilo tatizo kubwa?
pale kwetu. Habiba alikuja asubuhi, alikuwa hajisikii vizuri, akasema tumtafutie dawa. Nikatoka mimi kwenda kumnunulia dawa, nikawa nimemwacha ndani. Kwa bahati mbaya mauti ukamkuta ndani.
Sasa mmefanya uamuzi gani?
Ndio tumekuja hapa tuongee na mzee Kobelo kwa sababu wanaelewana na mzee Lama.
Sawa, mzee Kobelo hayupo hapa, kasafiri. Kwa hiyo tatizo lote nyinyi niambieni, mimi nitaenda kuongea naye mzee Lama.
Unajua mama, hili tatizo la msiba ni kubwa. Ukija kuangalia yule mzee Lama hatupendi. Alafu ndo tatizo limetokea kwetu na inamhusu yeye.
Mimi nitaenda mpaka kwa mzee Lama, nitaenda kukutana naye na nitamweleza hili jambo kubwa, hawezi kukataa, hawezi kukataa kabisa mzee Lama, kwa sababu anavyomheshimu mzee Kobelo ndo kama mimi. Hey, binadamu haukosi mitihani.
Sisi tukuache basi, nenda basi.
Haya, mimi ngoja na mimi nendeni na mimi naenda.
Tuongozane wote au?
Mimi nitaenda peke yangu, mkienda na nyinyi itakupa mitihani. Ah!
Sema ha.
Shemeji Lama, umekuwa vizuri, nilikuwa nakuja kwako na shida kidogo.
Kuna nini? Una shida? Shida gani?
Na yaani hiyo shida yangu nzito sana. Unaona, tuombe kwanza, tukae hapa shemeji yangu. Shemeji, hilo jambo ni kubwa. Mzee mwenzangu, nimekuweka hapa, na kuelezea masuala ya msiba
Wa msiba? Wa nani tena?
wa mtoto wako Habiba.
Habiba mwanangu. Mama mama mama, akafia wapi?
Kwa kina DOZZY.
Kwa kina DOZZY. Huyu ataonekana DOZZY kamuua.
Hapana shemeji, hiyo ni kazi ya Mungu.
Kwanza huyo DOZZY, yani kwa nini mwanangu afie kwa DOZZY?
Tulia shemeji, tulia shemeji yangu, usichukue hasira mzee mwenzangu. Tukae kwanza tuchunguze, twende tukafanye pale kwanza, tukaangalie masuala ya pale. Je, tujue hekima yake tufanye nini.
Hilo umeongea la busara. Twende kwa kina DOZZY.
Twende shemeji yangu tukaangalie mazingira, je, itakuwa vipi na tutafanya nini?
Twende wote.
Shomzi.
Ah.
Niko ndani.
Twende ndani. Ah, twende. Ngoja twende. Bana nimeona jamani. Ah, njooni basi ndani. Njooni ndani. Watu wabaya. Na nyinyi? Leo mimi nakuita serikali. Leo nakuita serikali. Sasa mambo.
Unajua kiukweli kabisa yani ndo pap nakuwa mchezaji maarufu kama vile Cristiano Ronaldo. Unajua yani kwamba kila mechi ya timu yangu inapocheza watu wote wanajaa kwa sababu ya kuniangalia mimi. Shanaelewa vizuri? Yaani mimi ndo napenda watu wanashangilia muda wote.
Ndo ndoto hizo.
Yaani ndoto zangu napenda sana.
Yaani kwa mguu gani uliokuwa nao wewe?
Kwa sababu ukiangalia huu mguu na Cristiano Ronaldo sio kama tumepishana sana. Sema tu yeye wa kwake kidogo mng'avu, wangu mimi mweusi kidogo.
Na kuja kuangalia pia wewe ni mfupi.
Swala la ufupi hilo alihusiana na masuala kwa sababu wachezaji wengi kama Lionel Messi ni mfupi. Umeona nani anacheza mpira vizuri. Lakini tumezungumzia ule umaarufu kama wa Cristiano Ronaldo. Kwa sababu mbali na mpira vile vile ni model yule mshikaji. Ndio vitu mimi napenda ni kuwa mchezaji mpira afu kuwa model.
Ndo ndoto zako hizo.
Yani ndo ndoto zangu na lazima iwe. Yaani kikubwa mimi niendelee kuishi.
Ila kweli unajua ukiwa na msimamo lazima yani kama mimi napenda sana niwe mfanya biashara nisafirishe yani nguo miloba kwenda mkoani.
Mlongoza kwenye loba.
Miloba.
Sasa rafiki yangu si unaanza kidogo kidogo.
Miloba inawezekana ikawa miloba ya pamba.
Ndo kwenye loba. Ndo kwenye loba.
Sio ya pamba rafiki yangu.
Uko kwenye loba.
Yaani kwenye ile minini ile mikubwa mikubwa ile minini. Sasa ndo maana yani ndoto zangu.
Yaani mabalo.
Ehe, hapo hapo umegusa hapo. Yaani kwenye ile mibalo ile ndo ndoto zangu.
Kwa hiyo unataka kumbeba mizigo.
Alafu kuja kuangalia, unakuja kuangalia umri wake, alafu na anazungumzia kwenye miroba, ina maana kaachwa mbali kidogo. Na unajua hata mitaji.
Jamani. Lazima ndoto yangu itimie.
Unajua
Yaani hicho sikutia. Hicho hayo maloba utabebea wapi?
hicho kwa hivyo umeona? Unajua mimi labda nataka niwaambieni kitu. Ndoto zilivyo. Katika masaa 24 unatakiwa utenge masaa mawili au matatu ili uweze kufanyaje? Ili kutimiza ndoto yako. Kwa mfano kama mimi nahitaji kuwa kama Shah Rukh Khan.
Du.
Ushanielewa? Kwa hiyo ndo maana kila siku najitahidi nafanya clip, nafanya hivi. Wewe mwenyewe jana nimekuita hapo umefanya clip.
Sawa, lakini sasa kulikofikia sio Shah Rukh Khan.
Ndo maana nakwambiaje, ndoto inatimia kwa wewe. Kila siku lazima ufanye kitu kinachoendana na ndoto yako. Ndio maana mimi kila siku nafanya clip, nafanya hichi, nafanya hichi. Haya wewe mazoezini kwenyewe mvivu.
Bwana wewe.
Una wiki ya ngapi wewe hujafanya mazoezi wewe?
Lakini juzi tumegonga mechi juzi kati.
Mechi yenyewe mavetenari.
Sasa huyu movie anataka clip anazozifanya movie za kivita. Na Shah Rukh Khan wapi na wapi?
Issue ni kuwa star wa movie. Ndio naelewa hapo. Sasa ukija kuangalia mimi, inawezekana mimi nitatimiza haraka kwa sababu nafanya kila kitu kwa ajili ya ndoto yangu. Wewe kwenye kitu chako unahitaji mazoezi sana, mvivu. Alafu pia unajua ndoto yako wewe inahitaji pia, inaenda na umri. Tofauti na ndoto yangu mimi haina umri, kwamba umri fulani ukifika basi inakuwa umekoma. Lakini wewe ukishafikisha miaka 34 hivi ujue mgoko tena wafanyi kazi hizo.
Chapo natakiwa nitimize sasa. Na nitatimiza, si babangu, si kila kitu kiko wazi. Mazoezi ni mimi nafanya, mpira na ujua, yani mimi kwa sababu mpira nimezaliwa najua. Sio kama unanielewa hapo?
Unajua sikizeni niwaambie. Yaani ukijiamini lazima kila kitu kinawezekana.
Simple alafu.
Oya mwamba.
Au simu zake.
Poa, mimi nilikuwa nyumbani tu. Mitaani mitaani, sio nyumbani kabisa lakini mtaani mtaani tu. Basi ngoja nije nikupangie schedule. Hapo hapo nakuja bwana. Oya sikie. Kuna mwamba hapa kanicheke. Unajua watu wenye ndoto zetu tunaenda kuzitimiza bwana. Iendeleeni kukaa na maloba.
Au unaenda kumkopa sasa. Bwana akitaka kukopa basi huyo anayekwambia schedule. Huyo anataka kampige kizinga, akamchelewesha chelewesha mpela akula. Mimi simjui bwana.
Ana mbwembwe.
Mimi simjui DOZZY. Mshenzi wewe. Ila uzuri wake yule atatengeneza hela afu na mimi nitaenda nitakula kwa sababu sitatoa kitu nyumbani. Na mimi nakwenda kuongea hapo. Sasa tumsubiri apike pike afu ndo tunaenda. Hautaki kwenda huko?
Huko nako. Sema kuna sehemu naenda bwana mama moja.
Wapi?
Nenda kule kwa rafiki yangu.
Yule nimtaka mimi nini? Twende bwana, na mimi namtaka yule.
Umeanza hivyo.
Wewe si unamuita tu pembeni, mimi nazungumza naye na wewe naye.
Unamwamkia nani? Nani? Alafu wewe na wewe. Unajua nyinyi msinione mimi mtoto mdogo, mimi na akili zangu timamu ujue. Alafu kama wewe. Alafu wewe unajua mimi mtu mzima, kichwa changu ujue kinafanya kazi sana ujue.
Mzee mimi nikufanya nini lakini?
Unafanya hujui? Eh?
Huu mtaa hapa mazingira mabaya kabisa mtaa huu hapa. Hapaeleweki hapa katika mtaa huu. Alafu wewe ukiambiwa hela ya ulinzi wewe hutaki kulipa. Alafu hichi kichwa ujue wewe kinafanya sana kazi.
Kwani mzee mimi nilichokufanya haswa nini? Mbona mimi hela ulinzi nimelipa?
Ndio.
Kwani huyu mzee ana tatizo gani na mimi huyu? Huyu mzee kuna kitu anamtafuta. Hao wazee hao wana mambo yao.
DOZZY, mbona yule mzee anakufuatilia sana?
Unajua iko kitu kinaniumiza sana kichwa yani. Kwa sababu nikijaribu kumuita ule mzee nimuulize nimemkosea nini, hataki kuongea na mimi. Yaani najaribu sana kukaa karibu naye, yani nimuulize kwamba tatizo langu mimi kwake ni nini? Kwa sababu sijawahi kumtongoza mkewe. Sijawahi kuwa hata na ile chembe chembe yani kumtaka mkewe, yani ola yule mwanawe yule mwanafunzi. Sio, umeelewa? Lakini sasa ukija kushangaa kila ukikutana naye ukimsalimia anakuonyesha kidole, wewe ipo siku nitakukamata sijui nini. Kwa nini mzee nimemfanya nini? Na tatizo gani naye yule mzee? Hataki suluhu. Yaani hataki kunisikiliza kwamba mimi nina tatizo gani kwake. Yaani unajua angeniweka kwamba wewe mtoto kuna hichi na hichi na hichi, mimi ningejua tatizo langu liko wapi. Yeye hataki hicho.
Mimi nakusihi, kama una tabia hiyo achana nao. Unajua kabisa wake za watu walivyo. Alafu cha pili, mimi mbona nipo na sina mume wala mchumba. Sasa mbona unanibinilua mdomo wao? Sikiza ngwambie DOZZY, kila siku mimi najaribu kuonyesha hisia zangu kwako. Naomba ujaribu kunielewa basi.
Sikia cha kufanya. Mimi wacha nipambane na hili tatizo, nijue nalimalizaje. Haya mambo mengine mimi nitafikiria. Nikipata muda nitafikiria, lakini kwa sasa hivi wacha nipambane na issue. Mpaka sasa hivi kinachonichanganya ni mamako. Yaani anachonichukia mimi ananichukia kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi hatusalimiani, ukimsalimia ndo hivyo. Yaani kila unachokifanya.
Yaani baba anakuchukia? Ha, basi sikiza nikwambie, mwenzako baba anasema hivi tu unatembea na mama mdogo.
Ha. Unajua atakuwa anapata dhambi. Mimi sijawahi kumtamani wala kumfikiria yule pale mwanamke. Da. Kumbe ndo maana fujo zote hizi. Kumsalimia hataki, kufanya hivi hivi. Sasa angekuwa mimi angenipa nafasi sasa mimi. Yaani angenipa nafasi nimuulize, angeniambia hii swali ingekuwa limeisha. Sasa kwa sababu ukimsalimia hataki. Wewe mtoto sasa unafikiri unamuelezea sasa? Unamuelezeaje hapa?
Sasa wewe nyamaza, ila tu msalimie baba.
Ngoja. Kwa hiyo hata mama yako mdogo ina maana hajawahi kumwambia kwamba mimi nimesoma naye?
Mama mdogo hajawahi kumwambia, sijui maana mimi sijui. Lakini baba ndo kaniambia hivyo. Mimi kusema mama mdogo kasema sijui wewe alikuwa anasoma naye, sijui kama kamwambia.
Unajua mimi mama mdogo mimi nimesoma naye. Tangu nimesoma naye sijawahi ile hata kumtamani, yani ile kumtamani tu sijawahi. Sijawahi kumtamani, kumtaka wala hata kumtongoza sijawahi. Ah. Sasa swala nilifanyaje?
Liache tu hapa hapa utafanya.
Inazidi kuwa kubwa kwa sababu mtaani sasa tunaishije hivi? Unaishije unaishi na mtu ambaye hata ukimsalimia anaonekana maadui sasa. Sema mimi nitapambana nao ile swala, mimi nitajua nitafanyaje.
Hivi wewe bibi, na lile jungu tulipika jana usiku wale umelichukua? Nimelichukua. Tena ulisugue ling'ae maana lisufuria lishakuwa shoga yangu. Kila siku naona lisugua juu juu tu.
Hivi mama, kwa nini baba anamchukia DOZZY?
Sasa hivi swali gani unaniuliza? Unajua babako ni ana mambo ya kipumbavu. Unajua babako saa nyingine ajiendekeza, kashakuwa mtu mzima. Mambo ya wivu na watoto wadogo someday wanaachaga. Kuna iji ikifikia lazima yani unajua hata mtu unayemuona naye wivu. Sasa kama DOZZY anamuonea wivu.
Mtoto mdogo kama yule, jioni kashakuwa mzee mtu mzima. Naona ni upumbavu wake tu. Naona hata nanti.